Ujambo ndugu msikilizaji, na huu ndio mwendelezo wa sehemu yetu ya pili ya simulizi yetu iendayo kwa jina la Zimwi la Chuo. Naomba uendelee kuwa na mimi, lakini usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, kulike na kushare. Utakuwa umefanya jambo la maana sana, kwani utakuwa umesogeza story yangu karibu na simu yako, kwani utapata notification mara tu utakapokuwa na update au na upload video zangu za simulizi na mambo mengine ya kijamii. Ndugu msikilizaji, naendelea pale ambapo niliishia, na huu ndio uhalisia wa maisha yangu. Rafiki zangu, siku ile ya usajili, kila mmoja aliweza kuinua macho na kumwangalia binti yule aliyekuwa ameumbika, aliyekuwa na shepu nzuri. Hasa wanaume wengi kwa sasa wanasema ana makalio, na ni kitu ambacho watu wengi sana wanavutiwa nacho. Mimi nilimpenda kwa sababu ni mzuri, nilimpenda kwa sababu ana makalio, nilimpenda kwa sababu ana figa, kwani kila mwanaume ana vigezo vyake vya kupenda. Dada yule wakati namwangalia nilikaa kimya, ukimya ulitanda kati yangu mimi na marafiki zangu. Baadaye waliniita, lakini nilionekana kuwa niko mbali, na kila mmoja alinicheka akasema, kwa nini unawaza, kwa nini unamwangalia sana wakati umekuja hivi karibuni na una mambo mengi ya kufanya chuo? Umekuja kusoma, tunatakiwa tushirikiane, tutengeneze kikundi cha maendeleo kwa ajili ya kusoma. Kwa nini unapoteza muda unawaza mapenzi mara hii? Niliwasikiliza rafiki yangu, nikajaribu kuilazimisha nafsi yangu iweze kusahau kile nilichokiona, kwani dada yule mrembo mlimbwende alikuwa tayari ameshatoweka eneo lile, simuoni tena. Nililazimisha akili yangu kuweza kumsahau na kuwasikiliza rafiki zangu ni nini wanasema. Rafiki zangu waliniambia twende bwenini ili tuweze kusubiri siku za vipindi. Tulienda bwenini, ndugu msikilizaji, tulikaa, tulipiga story, tulienjoy, tulijitambulisha kila mmoja alikotoka, lakini tukawa marafiki wazuri. Mara nyingi tulikuwa tukitoka kwa pamoja na kuelekea cafeteria, sehemu ya kula. Tulikula kwa pamoja, tulifurahi kwa pamoja, tulishare vitu vingi. Kusema kweli, maisha ya chuo ukiwapata marafiki wazuri na wewe pia utaenjoy. Ndugu msikilizaji, zilipita siku 7 sijamuona yule msichana tena, hali ambayo ilinifanya niendelee kufocus na maendeleo, ilinifanya niendelee kufocus na masomo. Baada ya kuanza vipindi vya darasani, nikayazingatia yale yote ambayo nilipewa ushauri na wazazi wangu. Siku moja nimeingia darasani, mwalimu akawa anafundisha. Nakumbuka tulikuwa tunasoma somo la jamii, community. Wakati tunasoma somo lile, mwalimu akiwa anafundisha darasani, alipita msichana mmoja mbele, alitokea mbele akawa anatafuta siti ya kukaa kwa ajili ya kuungana nasi katika kipindi kile. Nilivyomwangalia msichana yule kwa makini, nikagundua ni yule yule ambaye nilipata kumuona kipindi cha usajili. Ndugu msikilizaji, kumbe yule mlimbwende alikuwa anasoma kozi ambayo mimi pia nilikuwa naisoma, na alikuwa mwaka wangu, namaanisha mwaka wa kwanza, kozi moja. Kwa maana hiyo, mara nyingi vipindi vyote ambavyo nitavisoma mimi muda wote nitasoma naye na nitakaa naye darasa moja. Hakuna kitu ambacho kilinifurahisha kama hicho, kwani nilihisi tayari tabasamu langu litarudi. Nilihisi ndoto zitatimia sasa, naenda kuwa na mpenzi mzuri, ninaenda kupata sifa kwa marafiki, lakini pia darasa litaniheshimu kwa sababu natoka na msichana ambaye ni mzuri sana. Kazi ilikuwa ni kumpata yule msichana aingie kwenye mtego wangu na kuwa mtu wangu au mpenzi wangu. Hapo ndipo nilianza kutumia nguvu mpaka ya ziada. Nakumbuka siku moja nilienda kusaini kitu kinachoitwa boom kwa wanachuo, nadhani kila mmoja anafahamu. Boom ni fedha kwa ajili ya kujikimu ambayo tunapewa mara nyingi baada ya kutuma maombi ya mkopo. Nilisaini hela yangu ya boom. Nilivyoipata basi nikavimba, nikasahau tena kama nina wazazi wangu ambao wana maisha magumu, nikasahau kama nina wadogo zangu wenye maisha magumu.
Siku ya kwanza baada ya kusaini nilienda katika siti ambayo alikuwa amekaa mlimwende yule, iliweza kumsalimia. Dada, mambo? Poa, mzima wewe? Nilifurahi sana kwa sababu kitendo cha kumwambia msichana mambo akareact vizuri namna ile, nilifurahi kwa sababu pia nilikuwa katika upofu juu yake. Nilicheka, akaniuliza kwa nini unacheka? Nikamwambia hapana, nimefurahi tu, nimefurahi kwa sababu nahisi kama umenipokea vizuri sana. Yaani wewe karibu bwana, mambo? Nikamwambia salama tu, uko poa. Nikamwambia wewe ni mzuri, wewe ni mzuri, sijawahi, sijapata kuona. Tazama uzuri wako, ukicheka unavutia, ukinuna unavutia. Binti yule alionekana kama anaelekea sasa ku lose control. Aliinama chini na kucheka, akaniambia acha bana. Nikacheka. Kweli nakwambia we ni mzuri. Unaitwa nani kwani? Mimi naitwa Aziza. Nilifurahi sana kwa sababu jinsi nilivyoendelea kuzungumza naye ndivyo ambavyo nilipata kumfahamu na kuwa karibu naye, lakini kumfanya anizoee na mimi pia nimzoee. Aziza, wow, jina zuri. Mimi naitwa Juma. Juma, jina zuri pia, nimefurahi kukufahamu. Wow, vipi, tunaweza tukatoka? Kwani saizi si tuko free? Naona tuna kipindi saa 4. Ndugu msikilizaji, muda ule ilikuwa ni asubuhi sana, mida kama saa 2. Jamani Juma, tunaenda wapi tena? Tunatoka tunaenda wapi? Nikamwambia kwani umekunywa chai? Twende ukanywe chai basi. Na muda huo nilikuwa na vimba, nilikuwa na kiburi kwa sababu tayari nilikuwa nimesaini boom. Aziza akasema okay, sawa twende. Basi niliambatana naye kuelekea cafeteria, sehemu ambayo mara zote tumekuwa tukienda mimi na marafiki zangu kupata breakfast. Wakati natembea naye njiani nilikuwa najiona mwanaume wa tofauti sana na wa pekee kuliko wanaume wengine wote, kwa sababu alikuwa ni dada mzuri kusema kweli. Kwa hiyo nilikuwa natembea na vimba, na wakati ule sijakubaliwa. Imagine dada atakaposema ndio, nitatembea vipi? Ndugu msikilizaji, nilifika cafeteria nikakaa naye na kumwambia unaweza ukaagiza chochote unachokitaka. Dada alienda kwenye buffet, akatembea, akaagiza breakfast. Ndugu msikilizaji, nataka nikushangaze, breakfast ambayo aliagiza ilikosti shilingi 4200. Kwa wakati ule mimi muda wote nimefika chuo, kila nikienda breakfast nilikuwa natumia shilingi 600. Nilikuwa nanunua mihogo ya 500, nanunua naweka pilipili kidogo, nanunua na chai. Kipindi hicho chai ilikuwa inauzwa shilingi 100 tu. Lakini huwezi amini, binti yule Aziza alinunua breakfast ya gharama kubwa sana. Lakini kwa kuwa nilikuwa na pesa nyingi kwa muda ule ambayo nimetoka kusaini kama boom, niliamini huyu msichana nitamudu kwa sababu boom kila baada ya miezi miwili linaingia. Nililipia ile bill, tulikunywa chai na baada ya hapo tuka lefti, tukaingia darasani. Mwalimu aliingia darasani na kufundisha na nilikuwa nimekaa karibu na Aziza. Kusema kweli, ndugu msikilizaji, nisidanganye, nilikuwa simuelewi mwalimu. Wakati mwalimu anafundisha, Aziza anaandika, mimi namwangalia tu. Hakika Aziza amebarikiwa uzuri. Alikuwa na mwandiko mzuri, nilikuwa nampenda, na mwandiko umelala, ana mwandiko mzuri, yeye mwenyewe ni mzuri, lakini anaonekana kama ana tabia nzuri. Lakini siku zote usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Ndugu msikilizaji, siku moja wakati niko bwenini, Aziza akanitumia message. Mambo, mambo. Nikamwambia salama tu Aziza, uko sawa wewe? Niko poa, uko wapi? Nikamwambia niko hostel. Nilikuwa nakaa hostel moja inaitwa Ushirika. Uko hostel ya Ushirika? Ndio, niko hostel ya Ushirika. Samahani, can I meet you? Nikamwambia sawa, naweza nikaja. Uko wapi wewe?
Akaniambia nipo cafeteria. Nikajua kabisa hapa naenda kununua chakula, lakini kwa kuwa nilikuwa na pesa ilinibidi tu niende nimnunulie chakula. Ndugu msikilizaji, hapo sijapata nguvu wala sijapata ujasiri wa kumtamkia chochote kile ambacho mimi ninafikiria kuhusu yeye, kwa sababu nilikuwa nahisi kumpenda na ninampenda kweli kutoka moyoni, lakini nakosa pa kuanzia. Nilienda cafeteria nikamnunulia chakula ambacho mimi mchana lunch nikienda cafeteria natumia shilingi 2500, lakini yeye chakula chake siku hiyo alitumia shilingi 6400. Sikuwaza sana kwa sababu niliona kama na maisha mazuri. Kuna wakati mama yangu alikuwa akinipigia simu, anapiga story na mimi na kuniomba kama na chochote niweze kusaidia nyumbani, niwasaidie wadogo zangu, nisaidie familia yangu, basi nijaribu kufanya lolote ili liweze kuwatumia chochote nyumbani. Lakini nilikuwa nikimwambia mama, maisha ni magumu, maisha nilionao mpaka sasa hayako sawa na mambo ni mengi chuo. Kiufupi ndugu msikilizaji, nilianza kusahau yale yote ambayo nilielekezwa na wazazi. Kuna wakati nilipigiwa simu baba yangu anaumwa, na kumbuka kipindi hicho nilikuwa na shilingi 400,000 mfukoni, lakini matibabu ya baba yangu ilikuwa ni shilingi 60,000 tu. Nilishindwa kumtumia baba, nikamwambia mazingira ni magumu kwa kuhofia Aziza anaweza akanipigia simu akalia shida yake nyingine, nikashindwa kumsaidia kwa sababu nimemsaidia baba yangu. Mungu anisamehe sana kwa makosa yale ambayo niliyafanya. Ndugu msikilizaji, hapo ndipo changamoto za chuo zilipoanzia. Naomba sehemu ya pili iishie hapa, tutaendelea na sehemu ya tatu tutakapopata muda. Usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau kusubscribe, lakini pia share na ndugu zako, jamaa na marafiki ili waweze kupata story ambazo zinatoka kwa Mr. D. Asante.